Watu wanaanza kuona kama kuna idadi kubwa ya wachezaji wa kigeni kwenye hilo eneo, alafu watu wanafanana, wakati hiyo idadi pia ingeweza kupelekwa kwenye maeneo mengine ambayo angekuja kuisaidia timu kwenye kuongeza, kwa sababu kumbuka wachezaji ni 12 tu hapa Alex, ujue.
Yeah.
Yaani hata kama ingekuwa wachezaji wangapi Tagato.
Mimi na
Ngoja ongee kwanza Kelvin Liamua, alafu nitakwambia kitu. Mimi nitakwambia unajua kwa sababu gani?
Sasa unasemaje? Mimi concern yangu ni kwamba hawa ni wachezaji wengi saba, alafu wenye quality za kuzuia tu.
eh, Za kuzuia tu, yes.
Ndio naelewa kwa msimu uliopita walikuwa na changamoto kubwa, lakini sio hapo tu. Azam unajua msimu uliopita pia magoli mengi yametokana na mapungufu ambayo alionyesha golikipa wao yule Mohamed, ambayo baadaye alikuja kuzibwa na bwana mdogo Zuberi Foba.
Yeah. Zuberi Foba. Mimi nafikiri wanajiandaa na mazingira, yani katika mazingira yote ambayo wamejiandaa na msimu unaokuja. Kujaza viungo wa uzuiaji ama wenye sifa za uzuiaji kwa asilimia kubwa. Pengine wanajiandaa na maisha pale ambapo kuna ambao watakaondoka katika hiyo safu ya viungo, kwa sababu sitegemei kuona kwamba hao wote saba wataanza nao katika msimu unaokuja. Bado dirisha halijafungwa la usajili, si ndivyo? Kwa maana yake tutegemee kuona kuna departure ya kiungo yote kati ya hao viungo saba. Kwa sababu katika orodha ya viungo saba ambao wanaweza kuanza kikosi cha kwanza katika mfumo wa Florent Ibenge wa 4-2-3-1 ambao ndio mfumo wake favorite. Faisal Salum namba 10 anaanza moja kwa moja. Nyuma yake tegemea kumuona Sadio Kanouté pamoja na Adolf Mtasingwa. Mimi nimewataja hao watatu kwa sababu naona ndio wana quality ya kwanza kwenye kikosi cha Florent Ibenge katika mfumo wa 4-2-3-1. Double pivot ya Sadio Kanouté na Adolf Mtasingwa, timu inacheza vizuri, timu itakuwa inazuia vizuri kwa nguvu na kasi kubwa. Alafu mbele yake Faisal Salum, timu itakuwa inasogea katika maeneo ya hatari mara nyingi, kwa sababu hata yeye mwenyewe pia anapenda kuingia kwenye box la mpinzani. Hiyo ni kikosi cha kwanza. Unakuja kupata trio nyingine sasa ya nani hapo, pengine kwa wazawa unamchukua Yahya Zaid katika nafasi ya Faisal Salum, lakini pia anaweza kucheza kama box to box. Alafu nyuma yake sasa katika pengine labda kama Florent Ibenge ataamua kubadilika, atumia aina nyingine ya mfumo, lakini mfumo utabaki ni vile vile. Double pivot ya Himid Mao pamoja na nani huyu Sospeter Bajana kama hataondoka. Mimi binafsi ndo naona ndo wana uwezo wa kupokezana nafasi katika kikosi cha Azam. Hao ni viungo sita, lakini hao viungo sita wapo wawili ama watatu ambao wanaweza wakaondoka, lakini mwisho wa siku watakaobaki nao ni ambao wana uwezo wa kubaki kikosi cha kwanza.
Nimeona watu.